Hisia nilizamini kwenye ulingo mapenzi nkajongea, yeye alinipa nini alofanya mimi kupotea? Mapenzi yaliniendesha vibaya, yalinifanya vibaya, nimebaki na haya. Walimwengu kumbe ni wabaya, waliniona nazama, ila wakasema niko sawa. Rudisha kwako na kwenda utulivu, sio sawa ukiniacha maumivu, moto usizime kabla ya majivu, sio sawa. Najua kwamba nakosa majibu, nipe muda last chance tabibu, yote nafanya kwa kufuta aibu, aibu.
Kwa mjukuu wangu, mimi fikira zangu nimefikiria nitafute nauli uende mjini kwa mzazi mwenzio, uende ukamuombe msamaha. Unanielewa?
Sawa bibi, nimekuelewa. Lakini bibi, wewe mwenyewe unaona kabisa maisha yetu hapa kijijini yalivyo magumu. Hasa hiyo hela nauli utaitoa wapi bibi yangu?
Ni sawa unachofikiria, lakini uelewe kwamba tunaishi kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Asubuhi naweza nikaamka na 100 tu, lakini utastukia, "Bibi, chukua buku, bibi, chukua 500 hii." Unastukia nauli imepatikana.
Haya, basi niseme tu sawa bibi.
Lakini ukienda, utakapokwenda umwambie ukweli, usimfiche na wala usimwogope.
Nimekuelewa. Basi ngoja mimi niende huko nyuma nimalizie kazi zangu.
Haya, niangalizie na mbuzi huko.
Haya.
Hapa la kufanya sina tena. Kwa hiyo hapa lazima mjukuu wangu aende mjini akatetee ndoa yake. Mwa indipita miaka vyowe namene. Hapana helo. Hapa lazima ninchulusi mbudi wangu. Simfaa munu chake. Haya sasa baba, mbuzi wenyewe ndio huyu.
Yuko vizuri tu, hapana matatizo.
Hisia nilizamini kwenye ulingo mapenzi nkajongea, yeye alinipa nini alofanya mimwe hukupotea. Mapenzi yaliniendesha vibaya, yalinifanya vibaya, nimebaki na haya. Walimwengu kumbe ni wabaya, waliniona nazama, ila wakasema niko sawa. Rudisha kwako.
Mimi mjukuu wangu sasa hivi nishapata nauli, kesho uende.
Bibi, nauli umetoa wapi nauli?
Hakuna jinsi, nishauza mbuzi ili ufanikishe mjukuu wangu.
Mbona umefanya maamuzi magumu hivyo bibi?
Hapana.
Hata kunishirikisha kweli?
Haina tatizo, kwani wewe una wasiwasi gani? Mimi nataka mradi uende ukamwombe mwenzio msamaha, na ukienda huko mpashe apashike, ili siku nyingine asifanye tena mambo kama hayo. Ni ukweli kumpa mtu uhuru ni kitu kizuri kuliko ni kumbanabana. Sijui unanielewa hapo? Unielewe hapo nilichoongea.
Sawa bibi, nimekuelewa.
Nauli ipo ndani nishaiweka. Wewe ujiandae tu na safari.
Haya bibi.
Umenielewa eh? Utakapokwenda sio utakomee tu moja kwa moja huko. Unikumbuke na mimi. Unaona? Nimeacha kizee changu nyumbani. Unanikumbuka. Hata angalau 500 hivi unanitumia. Sijui unanielewa hapo.
Nakuelewa bibi.
Utaenda kutokomea huko.
Ah, so kweli.
Shauri yako, mimi nakwambia.
Nimeelewa bibi yangu.
Haya.
Hisia nilizamini kwenye ulingo mapenzi nkajongea, yeye alinipa nini alofanya mimwe hukupotea. Mapenzi yaliniendesha vibaya, yalinifanya vibaya, nimebaki na haya. Walimwengu kumbe ni wabaya, waliniona nazama, ila Nimekumisi. Nimemisi penzi lako.
Mimi kwa leo siko sawa. Sawa. Na hapa yenyewe sitosha, natakiwa niwahi nyumbani.
Sasa kwa nyumbani unawahi kufanya nini? Mbona unakuwa hivyo?
Kulikuwa kuna kazi kule nafanya. Nimekuja hapa baada ya kunipigia simu.
Au unamwahi kimada wako, si ndio?
Umeshaanza. Umeshaanza. Habari zako hizo mimi sipendelei. Kama niita hapa tuongelee habari zetu. Sio unakuja hapa unaongelea habari za mtu mwingine.
Basi sawa, usiwe mkali. Basi niambie mwanzo, nimekumisi kweli.
Sikia ngwambie. Siku nikiwa sawa nitakutafuta. Tafanya hicho ambacho unakitaka. Umeelewa? Najua hivi vitu vinahitaji utayari. Na nikaja hapa sipo tayari nikafanya kitu ambacho hata kieleweki. Kwa hiyo siku nikiwa sawa nitakwambia. Kuwa na amani. Umeelewa?
Basi niambie lini utakuwa tayari?
Nimeshakwambia siku nikiwa sawa nitakuja tutaweka hiki kitu sawa. Umenielewa? Acha niwahi.
Mimi nikuulize swali. Hivi kweli una uso wa aibu? Eh? Wena, miaka 10, miaka 9. Yaani leo ndo nakuja nyumbani kwangu. Alafu Wena, umenitoa kwa kuwa na mimba. Umenitoa kwa kuwa na mimba, kuwa na mimba ya miezi 6. Okay, haya. Umerudi. Je, unaweza kuniambia mimba iko wapi? Au mwanangu yuko wapi?
Ni baada ya mimi kuwa nimeondoka huko, maisha yalikuwa magumu sana, kiasi kwamba ilipelekea ujauzito wangu kuharibika, na mimi sikupenda iwe hivyo. Ni mnaomba unisamehe.
Kwanza nawaza eti ujauzito umeharibika. Wena, mimba ya miezi 6 Wena, inaharibika.
Unanidanganya.
Mimi sikudanganyi, naongea ukweli.
Okay, anyway. Fanya hivi. Nenda.
Lima. Ndio maana nimerudi tuyamalize.
Unamaliza vipi? Unakuja na mwanangu. Wewe unarudi from nowhere. Mimba haijulikani ilipokuwepo. Una mtoto baada ya miaka 9 inaenda mwaka wa 10. Nakuomba uondoke.
Sasa mimi nitaenda wapi?
Wewe nakuomba uondoke.
Lima lakini. Lima mimi nakupenda. Ali tena.
Ondoka. Naomba uondoke.
Hisia nilizamini kwenye ulingo mapenzi nkajongea. Yeye alinipa nini alofanya mimi hukupotea. Mapenzi yaliniendesha vibaya, yalinifanya vibaya.